Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Women are so wicked out here. Women are so wicked. Najua unajiuliza mbona nasema hivi. Nimepata na video ya dem ya Facebook. Dem wa Facebook. Akiwa ilikuwa sijui ni vacation na let me hope ilikuwa kama Mombasa, kama sijakosea. Sijui kama ilikuwa Mombasa. Anajibamba tu, hata background music nyameka ni ile ngoma ya BN wakiwa na Mario. Sio video ati alikuwa anaongea, anajibamba tu hapo kwa bahari. Ya nikidhani alikuwa ameenda vacation. We, hebu enda comment section hiyo video. People are just hating on dem wa Facebook with no reasons. Mtu anaingia hapo na yani kuna watu wanamtusi tu. Sijui mbona tu nilifeel so vibaya tu. Sijui mbona nilifeel tu vibaya. Mtu anaishi maisha yake, video ameposta hajaongelea mtu, ako tu lifestyle yake. Dem wa Facebook yeye unatu anatengeneza video ati ana hate mtu. Yako maisha yake polite. But wanawake wamekamtua hapo, majority walikuwa wanawake. Wanaanza kumtusi tu. Sijui mara wengine wanamwambia sijui angalia, sijui ona, sijui. Unajua siwezi rudia exact hizo matusi exact because itakanika pia mimi natusiana, unaona? But ukipata na hiyo video ya Facebook, demo wa Facebook akiwa pale vacation, I think alikuwa kwa bahari. Let me hope ilikuwa maybe Mombasa. Ukipata na hiyo video, hebu enda comment section. Yaani watu wana humanity hapa nje. Unajua mtu anashangaa kama ni wewe mwenye unatusiana hivyo. Hebu amka siku moja umepost video yako poa, alafu upate watu na kutusi tu for no reason, watu wajui, hujai kutana nao. To make it funny, unapata kuna mtu ametusiana hapo na hata matusi yake imepata likes mingi sana. Hebu enda view profile yao mtu, unapata hata account yake ameweka private. So wewe mwenye unaona life yako iko perfect, mbona umeweka kwanza life yako account yako private? Mbona umeweka private kama unaona uko complete, una shida, una nini? Mpaka watu wengine wanaingilia shida za kimaumbile. Yo man, hii tabia si poa. Hii tabia si poa. Kila mtu apige shughuli yake vizuri tu. And that's all. Wewe ulikuja online kufanya nini? Ulikuja tu kutusiana. Unajua mimi nasikia vibaya nikiona mtu kama demu wa Facebook anapitia vitu kama hizo. Because huu ni demu, sisi wote tumeona pale ametoka. Tusisahau hiyo, tumeona pale demu wa Facebook ametoka. Alikuwa tu kama wewe na mimi. Sio ni mtu ata ametoka wapi, alikuwa tu kama wewe na mimi. Sasa wewe ukianza kujieka hater wake, ni nini nakusumbua? Alafu demu nimerealize ni demu ina strong sana. Mimi nikiweza amka one day nipate comment kama hizo, naweza turn off hata comment section. Naweza turn off because kwa celeb Kenya yenyewe ni shida. Meja alisema ukweli. Kukua hapa celeb Kenya ni noma. But anyway, demu wa Facebook, endelea kufanya kitu unafanya. Ule ana hate hata hate mpaka atakufa kihate.